Just getting there.
Naam, ni ushindi muhimu ambao umewapandisha Argentina kutoka nafasi ya sita hadi nafasi ya tatu kwenye jedwali. Nakumbuka jedwali la timu za Marekani Kusini ama CONMEBOL ni kwamba timu nne zitakazochukua nafasi nne bora zitaingia moja kwa moja kombe la dunia mwaka 2018, alafu timu itakayochukua katika nafasi ya tano basi itaweza kucheza mechi ya kujipima nguvu ili kuangalia mshindi atakayefuzu ni nani, na timu zile kutoka sehemu ya Oceania itakuwa ni timu gani? Tusubiri tuone baada ya mechi zote 18, maanake hivi sasa wamecheza mechi 13. Tuangalie kikosi jinsi kilivyo ama timu jedwali lilivyo. Argentina wako waliingia katika fainali mwaka 2014, lakini inaonekana wana kibarua kigumu kuingia katika kombe la dunia mwaka huu.
Yeah, Argentina wako na kibarua kwa sababu ni kama wamemwachia Messi afanye kila kitu. Hata ukiangalia hiyo game ya jana, ukiangalia wengine wakina Di Maria, akina Aguero, akina nini, kwa clubs zao wanang'ara. Lakini wakishafika national team hawako. Unapata wamemwachia Messi afanye kila kitu. Huo wakati ambao alikuwa ameumia ama alikuwa suspended, unapata hiyo hawako wanashinda, walikuwa na draw. So hiyo ndio imefanya wako nafasi mbaya sana.
Naam, Diana, mbali mbali na timu ya taifa Harambee Stars na pia Gor Mahia kama sijakosea, si ndio? Kuna timu gani ambayo unashabikia katika kombe la dunia mwaka 2014? Timu gani ulikuwa unashabikia na hivi sasa unaona timu gani ambayo itatamba katika michuano ya kufuzu kombe la dunia?
Kombe la dunia nilikuwa Netherlands, Dutch. Nilikuwa na support hiyo timu juu ya Van Persie, nilimfuata kutoka Man U. Mimi ni shabiki wa Man U sana. Lakini kwa saizi mimi naona ni kama Brazil watatambaa hizi.
Watasumbua sana.
Sana sana.
Brazil.
Yeah.
Dan, kwako tumeona michuano ya Marekani Kusini, michuano ambayo tunatarajia ichezwe leo, kesho na kesho kutwa ni ya bara Europa. Ametaja Diana kuhusiana na Wadachi ambao walikosa nafasi ya kufuzu kwa Euro na tulikosa kuwaona. Je, wanayo nafasi ya kuingia katika kombe la dunia na ni timu gani ambazo pengine huenda zikasumbua kutoka bara Ulaya katika kombe la dunia?
Bara Ulaya labda tuzungumzie timu ya Uholanzi, imekuwa na tatizo lile la transition kutoka generation moja hadi nyingine. Kumbuka ile ya kina Sneijder na kina Robben. Robben amebaki, kumbuka kina Van Persie wamezeeka. Na kumekuwa na lile tatizo la kubadilisha mameneja, unakuja meneja amekuja na falsafa yake, hajakaa muda mrefu ametolewa. Unaona wachezaji wanapata tatizo la kuzoea mifumo ya uchezaji. Labda kutoka Uingereza, sio labda, bali sio Uingereza bali bara Ulaya, ni kwamba Uingereza kama kawaida rekodi ya kufuzu kuelekea kombe la dunia ni 100%, hilo tusishuku kitu. Kuna taifa kama Ufaransa lilikosa nafasi ya kushinda Euro mwaka uliopita, ni kwamba watakuwa na nafasi nzuri ya kupita tu, na kuna taifa la Ujerumani ambapo ni mabingwa watetezi, na bila shaka pia tuwatarajie kwamba watapita moja kwa moja.
Naam, moja kwa moja. Mwisho mwisho kabla hatujamalizia mashabiki maskani, tarajia nini kwa Kenya? Curtis, umezungumzia kuhusiana na Harambee Stars, rekodi walionayo mechi 9 bila kushindwa mechi yote. Tarajia nini katika hizi siku zijazo? Manake mechi ya Jumapili itakuwa ni mechi ya kujenga ama kubomoa dhidi ya DRC, manake haitakuwa mechi rahisi.
Yeah, DRC generally ni timu kubwa sana ya Afrika. Wameshinda kikombe juzi juzi, alafu saizi wamekuwa wamequalify, wanajikazana kabisa. Lakini bado naona Harambee Stars itawashinda bao 1-0.
Naam. Kikosi Diana kilibadilishwa siku ya ile juzi jana, kumradhi, katika mechi dhidi ya Uganda, na Okumbi amesema kuwa atabadilisha kikosi aweke wachezaji wengine wapya. Je, ni kitu ambacho kitaathiri ile mechi dhidi ya DRC?
Mimi naona ni kama Okumbi akizidi kubadilisha wachezaji kila mara itatuathiri sana. Tuliona pale vile alienda na wale wastar wadogo venye aliwapeleka majuu kucheza na Hull City.
Naam.
Na fans walikuja wakalalamika kwa mtandao, wakasema eti hawakufanya mabadiliko ya kutosha. Jana tuliona pale alikuja akafanya mabadiliko na hiyo mabadiliko yake ilikuja ikatuathiri tena sana. Midfield yetu ilikuja ikakuwa weak na tukazidiwa hadi tukapata bao. Tukapigwa moja. Sasa mimi naona hivi, anafaa balance, anaweza sikiza fans pale mtandaoni aone kenye wanasema na tena balance na yeye mwenyewe angalia study hii ni game ina umuhimu gani.
Ikakombolewa, naam.
Akiangalia vile watu walimwambia kwa hiyo game ya Hull City yenye alipeleka Youngsters ilikuwa na umuhimu tofauti. Pale hivyo alikuwa anajaribu kufanya mastaa waonekane kama kumarket. Lakini hii game kama ya Kenya sasa, au ni watu au wachezaji watu tunao wazuri, wanachezea timu mbalimbali na kama wanataka wakijimarket wanajimarket kwa zile timu wanachezea. Lakini kikuja hapa ni Straight tunataka win. Na asipobadilisha sana tunaweza pata ushindi.
Nataka win. Naam. Naam, Dan, kumalizia malizia tu kwa sekunde chache, Kenya tunaelekea wapi? Maanake ukiangalia mechi ni nzuri wanacheza. Je, Okumbi ndiye mkufunzi ambaye huenda pengine akatufikisha kombe la dunia? Maanake azma yetu ni kufika kombe la dunia mwaka 2022. Kweli ameandikisha rekodi nzuri, ndiye mkufunzi ambaye anaweza tufikisha hapo kweli?
Hapo sina shaka kwamba ndiye meneja, kwa sababu tangu mwaka 2006 hadi mwaka 2014 wakati walishinda kombe la dunia walikuwa na meneja mmoja, licha kwamba Euro walichemsha mwaka 2010, kombe la dunia walichemsha pia. So Okumbi tumpatie nafasi, kwa sababu ukizingatia mchuano uliopita dhidi ya taifa la Uganda alizingatia kwamba wale wachezaji ambao wako na tajriba kubwa acha wapumzishe kwa sababu ya mchuano wa Jumapili. Kumbuka DRC wako na kikosi kizito. Kumbuka kuna Dieumerci Mbokani ambaye anachezea taifa la sio taifa bali klabu ya Hull City, na kuna huyu anaitwaje huyu Junior Kabananga ambaye alikuwa top scorer kwa Africa Cup of Nations.
Naam. Mfungaji bora kuna
Naam. So anamaanisha kwamba akiweka pale katikati, akimweka Wanyama, ni kwamba hata ball distribution ya Wanyama iko sawa, na bila shaka ile ule utulivu analeta katika kati kisafu anaitwaje safu ya midfield.
na uweza saidia. Naam.
Naam, ni mchezaji ambaye ako na experience na atasaidia sana. Na ukiangalia Olunga ni yule yule, licha kwamba alienda Uchina bado tabia ni zile zile.
Naam.
So tutarajie kwamba siku Jumapili inshallah tutawapiga 1-0 ama ikipungua.
Naam. Bila shaka ni ushindi. Naam, shukran sana Dan.
Naam.
Na mtazamaji, kufikia hapo maanake mwelekezi